Za jioni kutoka hapa katika uwanja wa michezo Gombani kisiwani Pemba, Salum Hamad, ZBC.
Sasa tuelekee kule Dar es Salaam. Timu ya Simba imefanya paredi la ubingwa kwa kuzunguka maeneo ya jiji la Dar es Salaam wakiwa na makombe yao waliyopata msimu huu, huku wakitambua kuwa ndio mwanzo mzuri katika msimu ujao. Mohamed Sukuzi ametuandalia taarifa kamili.
Paredi hilo lililoanzia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, kisha kupitia Tazara kuelekea Buguruni na Ilala, baadaye kupitia mtaa wa Twiga yalipo makao makuu ya mtani wao wa jadi Yanga, kisha kupita makao makuu ya klabu hiyo Msimbazi Kariakoo, na kuhitimishwa katika fukwe za Coco Beach. ZBC imezungumza na mashabiki wa timu hiyo ambao wameelezea furaha waliokuwa nayo na imani kuelekea msimu ujao.
Hapa ndo tumeanza. Msimu ujao tuna imani tutafanya vizuri zaidi. Sawa? Tutaanza na hii nini ngao ya jamii, tutachukua ligi kuu, tutachukua na hiyo FA. Unaona? Kama ngao tutashiriki na mwezi ujao tunaenda kwenye Kagame Cup. Unaona? Nao tunachukua. Kwa hiyo raundi tumeanza na moto ndio vile vile. Na kitu ambacho kimeniumiza zaidi, tumepita Jangwani wametupiga mawe, kitu ambacho mimi kimeniumiza. Sawa? Miaka yote waga wanapita wao, lakini hatujawahi kuwafanyia vitu kama hivyo. Lakini leo tumeenda moja kwa moja tunapigwa mawe.
Wao ilikuwa jana, sisi leo. Yaani tumefunga mtaa kuanzia kwao mpaka kwetu. Umeona bwana? Yaani Simba ni klabu kubwa.
Simba kama Simba sasa hivi hapa tunapanga kikosi cha maangamizi. Maangamizi ya 2026 27. Sawa, kikombe kile nitakichukua cha NBC na kombe hili la CRDB nitalitetea, la Muungano nitatetea, nitaje kuchukua na bado Mapinduzi. Yaani kombe vya ndani watachukua. Na safari hii robo finali Simba hata anavuka zaidi hapo, anaenda nusu. Mashindano ya kimataifa ni nusu.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Na timu ya taifa ya Morocco imefuzu hatua ya robo fainali baada ya kuifunga moja ya timu wenyeji wa kombe la dunia kwa mwaka 2026 huko Canada.